Habari za wakati huu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibuni tena ndani ya YouTube channel yetu. Kama kawaida, mimi naitwa Abigaili Joseph na siku ya leo kwa mara nyingine tumepata nafasi nzuri ya kukutana na Mwalimu Kefa ambaye ni mtumishi ndani ya imani ya Mfalme Zumaridi. Kuna mawili matatu ambayo tunakwenda kuzungumza naye hivi sasa. Mwalimu, karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante mtangazaji. Jambo la kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana kunipa tena neema kukutana na watangazaji katika haya majira.
Asante sana Mwalimu Kefa kwa muda wako. Pengine nina swali ambalo limekuwa likigonga vichwa vya watu wengi, hasa watu ambao wako nje ya imani ya Mfalme Zumaridi, pengine hata na ambao wapo ndani. Ni kwa nini Mfalme Zumaridi amezidi kuendelea kukaa mahabusu licha ya yeye kusema kuwa Mungu yuko ndani yake, ambaye ndiye huyo amekuwa akitenda matendo makubwa huku duniani yaliyokuwa yameshindikanika kibinadamu? Mfano, tumeshuhudia Mfalme Zumaridi akiponya magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi, matatizo ya figo, kansa mbalimbali, magonjwa ya moyo, kisukari, na pia ametatua shida tofauti tofauti kwa watu ambao tuliwaona wakati wakiwa wagonjwa na baadaye kupata uponyaji wao, na shuhuda ambazo ni za kweli kabisa tumezishuhudia. Sasa kwa nini nguvu hiyo isimsaidie yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi aweze kutoka huko mahabusu aliko kwa sasa? Karibu sana.
Asante mtangazaji. Sababu inayompelekea Zumaridi kukaa mahabusu ni kile ambacho Mungu amekukusudia kukifanya kwa kutumia ule mwili. Na maana ni kusudio la Mungu amekukusudia, na maana kutembea na mwili wa Diana kwa mazingira hayo. Na maana ni kusudio la Mungu amekukusudia mwili ule autumie kukaa mahabusu kuanzia mwezi wa pili mpaka sasa mwezi wa 11. Na maana kipo kitu ambacho Mungu anachokitafuta, ama ipo historia anayoitengeneza hapa duniani kwa kutumia mwili wa Diana, kama ilivyokuwa kwa Yesu. Unapoinukuu Biblia, na maana imeandikwa kwamba Yesu alipokamatwa na akateswa na akatundikwa msalabani na akatolewa msalabani na akapelekwa kaburini, alikaa siku tatu. Hilo lilikuwa ni kusudio la nani? La Mungu. Kuna maana alikukusudia Yesu akae kaburini siku tatu na atoke. Sasa Zumaridi kukaa mahabusu na maana muda mrefu kiasi hiki sio kusudio la mwanadamu, ni kusudio la Roho wa Mungu alimo ndani ya mwili, amekukusudia kufanya hivyo. Na maana lipo jambo analolitafuta kupitia ule mwili.
Amina. Vipi sasa kuhusu kutoka kwake? Watu watarajia atatoka lini?
Na maana kutarajia kutoka kwa Zumaridi hakuna mwanadamu ajuae. Na ndio maana na Yesu walitambua siku ya kuingia kaburini, lakini siku ya kutoka kaburini aliitambua Mungu, ilikuja ghafla, hakuna mtu aliyetambua. Na ndio maana hata sasa hivi mwili wa Zumaridi kwenda mahabusu tunatambua, ila mwili ule kutoka mahabusu hakuna ajuae. Ile ni siri ya nani? Ya Roho wa Mungu anayejiita Zumaridi, anajua kwamba atatoka lini. Ndio maana hata Mungu anasema kwamba kuja kwake mwana wa Adamu hakuna mwanadamu ajuae, wala malaika walioko mbinguni hawajui, wala mwana ajui, ila ni Baba peke yake. Na maana siku ya kutoka mwili, na maana mahabusu anaitambua Zumaridi yeye mwenyewe, ni siku gani, ni wiki gani, ni tarehe ngapi, ni mwezi gani. Ila sisi tunaamini kwamba ni lazima ule mwili utatoka mle mahabusu, iwe kesho, iwe wiki kesho, iwe mwezi unaokuja. Na maana ni kusudio la Mungu kaa pale ule mwili mahabusu.
Kuendelea kukaa mahabusu kwa Mfalme Zumaridi kumeongeza dhihaka kwa watu wasiomwamini ama watu ambao walikuwa wakisema Zumaridi ana Mungu ana nini. Pengine sasa hii ya Zumaridi kuendelea kukaa ndani inauvua ule uungu ambao uko ndani yake.
Asante sana mtangazaji kwa maswali yako. Iko hivi, kukaa mahabusu mwili wa Zumaridi, na maana kwao waaminio hakuna jambo lililobadilika, ila kwa wale wasioamini kuna vitu ambavyo vitakuwa vimeingia ndani mwao, vimejengeka ndani mwao na kuendelea kuziaki. Maana wanataraji kwamba kama ni Mungu anaweza akafanya papo kwa papo. Mungu wake anaenda kwa utaratibu. Sehemu nyingine anasema kwamba kukaa muda mrefu ule mwili wa Zumaridi mahabusu haimaanishi kwamba vazi la uungu wanadamu tutalibadilisha. Hata kama angekaa miaka 8 atabaki kuwa Mungu tu. Na maana Mungu ana njia yake, na Mungu ana mawazo yake, na Mungu ana maamuzi yake, na mwanadamu ana njia yake, na mwanadamu ana mawazo yake na maamuzi yake. Kwa maana Mungu hawezi akatembea tunavyotaka wanadamu, bali anatembea atakavyo yeye.
Sisi wanadamu angetuuliza kwamba je, na maana mnapenda nikakae miezi 5 mahabusu? Hakuna mwanadamu angekubali. Ila yeye alipenda aende akakae kule hiyo miezi. Kuna maana kwamba kukaa muda mrefu mwili wa Diana mahabusu anaotumia roho wa Mungu ambaye ni Zumaridi haimaanishi kwamba uungu ama vazi la uungu utamvua, atabaki kuwa Mungu tu, hata kama sisi tungepinga. Mfano kwamba wana wa Israeli, na maana Mungu alipowatoa Misri walikutana na jangwa, walikutana na bahari. Lakini angalia walipokutana na jangwa walilalamika, wakamwambia Musa, sasa kama kuna Mungu, kwa nini tunalala njaa? Kwa nini tunateseka? Kwa nini maji yamekatika? Sasa na maana afadhali ungetuache wapi? Misri. Lakini kuzungumza maneno ya kumkejeli Musa wana wa Israeli haikumsumbua Mungu kumtoa katika nafasi ya uungu. Walizungumza na Mungu alibaki katika nafasi yake. Kwa hata sasa watu watazungumza, wataziaki, lakini hatutaingia katika nafasi ya Mungu kwa kuushusha uungu. Na maana anaweza akatenda tukio ambao ni la ajabu la kuja kufuta mawazo yote na ziaka, watu wakatetemeka mpaka wakaanza kujutia zile ziaka ama kutubu. Kukaa muda mrefu Mungu amenyamaza kimya haimaanishi kwamba Zumaridi amekuwa sio Mungu. Mfano kwamba hapa duniani tangu Mungu atoke kupitia jina la Yesu, ina maana kuna matukio mengi sana yamepitika. Kuna watu wanakufa kwa ajali, kuna watu wanakufa kwa njaa, kuna watu wanakufa kwa magonjwa. Je, inamaanisha kwamba Mungu haoni? Anaona. Kuna maana kupita katika zoruba haimaanishi kwamba Mungu haoni, anaona, ila ni kusudio lake, na yupo mtu atakayeweza kubadilisha uungu kwa sababu ya shida, na maana anabaki kuwa ni Mungu. Kwa Zumaridi atabaki kuwa ni Mungu, na maana haijalishi wanadamu atazungumzaje. Utambue kwamba wanadamu tuna maamuzi yetu na mawazo yetu na fikira zetu, na Mungu ana njia yake na maamuzi yake na fikira zake.
Huyu hapa safi kwa jina la Bwana Zumaridi. Utafikia alikuwa na madoa, mtoto yuko nyororo. Hebu ona ngozi, utafikia ilikuwa na madoa. Utafikia kuwa na kansa ya ngozi mwili mzima. Wewe ambaye umekuja kutumwa hapa, unasikia hapa eh? Hii ndiyo nguvu ya Mungu. Sasa hautashindana na Mungu anayeweza kumpatia mwanadamu ngozi mpya. Mtoto aliyekuwa ameteseka tangu na miaka 2 kaja kupona na miaka 18 ndipo akapata uzima. Wazungu wamemtibu, hakuna kitu. Bugendo wamemtibu, hakuna kitu. Kaja kutibiwa na Zumaridi, leo ni mzima, ngozi nyororo. Mtatubu. Cheki. Unaona mama? Nasema mtatubu watumishi hewa. Mtatubu tu, nasema mtatubu. Unaweza ukapambana mimi. Hii nguvu iliyopatia ngozi mpya huyu itakutengeneza, nakwambia. Ndivyo ilivyo.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.